Prince Mpumelelo anajaribu kuweka ndani nafasi. Abdul Hamid Suleiman Sopu Eda Halawadi akiwa anawaambia nyamazeni, akiwa anawaambia nyamazeni, ndio anaanza. Si mara ya kwanza kuwafunga Yanga. Abdul Hamid Suleiman Sopu, tazama alikwenda nao Prince Mpumelelo Dube, akamwangalia yuko wapi bwana mdogo Abdul Hamid Suleiman Sopu, akaiweka ndani ya kamba. Wanatangulia Azam Football Club. Pasi nzuri, utulivu, na akiwa anamfahamu vile Djigui Diarra anauweka ndani ya kamba. Bao ni moja kwa Azam Football Club. Azam Football Club, James Akaminko, Kenneth Mugambi kapotea. Kwa sasa kwa Bernard Morrison, Stefan Mayele! Mnaongea sana, mnaongea hivi sana, mnaongea. Fiston Kalala, Fiston Kalala, wahid wahid, moja moja. Jukwaa kuu wamesimama Fiston Kalala Mayele hakutetema. Bila shaka alikuwa anapeleka ujumbe kwa wale wenye kuongea sana. Fiston Mayele, tazama, umiliki ulikuwa ni Azam Football Club, wakapoteza kwa Stephane Aziz Ki, akaiburuza kwa Bernard Morrison, akamwangalia tu Ali Hamad amekaa wapi. Fiston Kalala Mayele anauweka mpira ule ndani ya kamba, 1-1. Mwamba wa Mbuji Mai tapa Fiston Mayele, Shaboy Khalid Aucho, Mayele tena kwa Stefan Ki Azizi, Aziz Ki Eberigala, Stefan Aziz Ali Hamada haelewi. Mushkila fil maidan, mushkila fil maidan. Kali Mangongo Ngala kama amedua hivi, wananchi wanakuja. Pasi hiyo Stefan Aziz akamwangalia amekaa wapi Ali Hamada, akaipeleka kule pembeni kabisa na kuandika bao la pili. Wananchi wakiwa wanatangulia, walikuwa nyuma, sasa wanarudi tena. Stefan Aziz 2-1, 2-1. Bila shaka ni salamu ambazo anapeleka hizi za Christmas Day. Akaminko Dube, Akaminko tena Kipre Emmanuel Junior, Kipre na boli, Kipre nafasi kwa Azam, ndani ya kamba, bao la pili. Abdul Hamid Suleiman Sopu Leisa Kaman, kama anamfahamu hivi Djigui Diarra. Bao la pili kwa Azam Football Club akilevel scoreboard, na wakiwa wanacheza namna hiyo Azam Football Club. Sopu anafahamu alivyo Djigui Diarra katika milingoti mitatu ile. Tazama Kipre Junior, kazi kubwa ambayo ameifanya, akaiburuza tu ile ngoma ikaenda kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu, kama ilivyo kipindi cha kwanza, anasawazisha 2-2. Mabao manne katika mchezo mmoja wa NBC Premier League mpaka hivi sasa. Abdul Hamid Suleiman Sopu, Kistefan Kibwana Shomari, watu wanakula zote kwa Kibwana Shomari. Mwamuzi anasema ni foul. Ama kwenye kitabu cha mwamuzi Joakim Akamba, kadi ya njano kwa Sospeter Israel Bajana, hiyo hapo.
Kwenda kutandika reli ile katika safari ya Kibwana Shomari. Farid Mussa Maliki ameingia punde tu. Haya. Hii mipira mbali, anaambia jamani, Stephane Aziz Ki kuta wachezaji wanne kwa Azam. Stefan, nafasi ya Farid Mussa Maliki, Farid Mussa Maliki, Nasreddine Nabi akiwa anaambia Nabi Joani na wana Msonda tena Msonda, wana Yanga kindakindaki wakiwa na furaha kweli kweli. Farid Mussa, jukwaa kuu, Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga, lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi akiwa anawaambia jamani, shangilieni tu, mipira ya mbali kwa Ali Ahmada ni mwarobaini mchungu. Wana Yanga wakiwa wanaonekana kuwa na tabasamu hivi sasa. Tazama Stephane Aziz Ki alishindwa kucheza. Yala wey Ali Ahmada. Farid Mussa Maliki akasema nifanye nini tena, nini tena nitake mie.